Naam, habari za wakati huu na nikukaribishe moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani tufahamu kilichojiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, ni kusihi tu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuende katika michuano ile ya vijana chini ya miaka 17. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys leo kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Taifa kabla ya hapo kesho kuwavaa Nigeria katika mchezo wa kwanza na wa ufunguzi wa michuano ya mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17, mchezo utakaofanyika katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha wa timu hiyo Oscar Mirambo ameiambia Mshike Mshike kuwa vijana wake wako tayari kwa ajili ya mchezo muhimu wa ufunguzi.
Tunashukuru kwamba kila kitu kinaenda vizuri so far. Tumeshamaliza maandalizi na kwa hivyo tunasubiri tu kesho ifike tufanye kazi, kwa sababu tumekuwa tuna muda mrefu wa kujiandaa na haya mashindano. Kufika kwenye mashindano ni jambo jema, ni jambo linalotia faraja. Vijana wako very very excited kuona kwamba kesho waanze kufanya kazi, lakini pia wanajua ndoto ambazo tunataka kuziishi, kwamba target ambayo tuko nayo ni kuqualify kwenda kwenye World Cup. Hayo ndio matamanio ambayo tuko nayo, lakini kuqualify kwenda kwenye World Cup itaanza na game moja, sio? So tunaangalia mchezo wa kesho kwa matumaini makubwa kwamba tutafanya vizuri kulingana na namna ambavyo tumejiandaa.
Kwa upande wake mlezi wa timu hiyo Dr. Reginald Mengi pamoja na jana kutoa ahadi ya kuwapa donge nono la shilingi milioni 20 kwa kila mchezaji kama watafuzu kucheza kombe la dunia. Hii leo pia ameahidi kutoa shilingi milioni 5 kwa mchezaji atakayefunga bao la kwanza hapo kesho.
Tuwe Tanzania kweli, na siku ya kesho wajitokeze washangilie kwa nguvu zote. Hawa wenzetu kutoka Nigeria ukitaka kuwatisha lazima tushangilie kwa nguvu iwezekanavyo. Wameniahidi kwamba ushindi wetu na mimi na imani kwamba tutapiga wa Nigeria labda chini kabisa mabao 5.
Hiyo ni kwa wachezaji wa Serengeti Boys pekee na si kwa wachezaji wa Nigeria. Siku moja baada ya draw ya Afcon kufanyika nchini Misri, baadhi ya nyota wa timu ya taifa ya Tanzania wanaocheza soka nje ya nchi akiwemo Simon Msuva anayecheza Difaa El Jadid ya Morocco na Shaban Chilunda anayekipiga CD Tenerife ya Hispania wamesema licha ya kupangwa na timu ngumu Afrika, lakini wanaamini Tanzania inaweza kutinga hatua ya robo fainali. Msuva na Chilunda wamesema uzoefu waliopata nje ya nchi kwa kushirikiana na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, wanaamini Tanzania itakuwa ni miongoni mwa timu shindani kwenye kundi hilo.
Makundi nimeona, especially kundi letu nimeliona, sio kundi baya, kundi zuri, ingawa kuna timu experience sana kushinda sisi, na pia kuna wachezaji wao ambao wanacheza ligi kubwa, ila kikubwa ni kama tulivyofanya tu tukafanikiwa kufuzu katika hatua za hizo za makundi. I mean, tukizungumzia timu kama Senegal tunajua kuna mchezaji Sadio Mane, kuna pale kwa upande wangu mimi striker, kuna center back pale Koulibaly, umeona, kuna upande wa pia upande wa pembeni kuna Keita Baldé. Hao ndio wanacheza ligi kubwa kubwa, wapo wachezaji wengi tu, wachezaji wazuri wanacheza ligi kubwa, wanacheza UEFA, umeona. Kwa pia sisi ni inakuwa faida kwetu kwa sababu siku zote ili uwe bora lazima ucheze na mtu aliyokuwa bora. Na ukizungumzia pia upande wa Algeria kuna wachezaji pia wakubwa experience, wanacheza Champions League, wanacheza ligi kubwa barani, lakini kikubwa vile vile kama nilivyosema mwanzo, kujituma, kujitolea, kuamini wachezaji ambao tuliokuwa nao, benchi la ufundi, coach na staff wake pia wote, na support pia kubwa ya Tanzania tunahitaji, tunaweza tukafanikisha inshallah.
Naweza nikazungumzia kwanza kwa upande wa Algeria. Algeria ni timu nzuri, ni timu ambayo tulishacheza nayo kipindi cha nyuma na tukapata matokeo ambayo yalikuwa sio mazuri kwa upande wetu. Tulishafungwa goli 7 mimi nikiwepo, na pia sasa hivi ni mashindano ambayo haya ni mechi moja tu na wote tunacheza away. Hamna mtu ambaye yuko nyumbani, kwa hiyo kila mtu amejipanga na sisi tutajipanga. Kenya pia ni timu nzuri na ni timu ambayo tushacheza nao, tunajua, tunafahamiana nao, kwa sababu hili jambo haliwezi kufanikiwa bila ya sisi. Kikubwa ni uzima tu.
Aller loin et de créer la.
Kufuatia Tanzania kupangwa kundi C na timu za Senegal, Algeria na Kenya, Sports Lady Timzo Kalugira amefanya mahojiano na wachambuzi wa kitaa kufahamu maoni yao juu ya hatma ya Tanzania katika kundi C.
Draw ambayo bado naiona kama ni ngumu kwa sababu tukiangalia kama kwa mfano Senegal na Algeria, au Algeria tushawahi kucheza nao na washawahi kutufunga karibia goli 7 kwao kule tukiwa na mwalimu Charles Boniface Mkwasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata hawa majirani wetu wa Kenya ni watu ambao Wanatupaga challenge sana.
Kama vile tunavyotishwa kwamba wao sijui Algeria alitufunga goli 7, ile ilikuwa ni nyumbani na ugenini. Hii ni michuano ambayo tunaenda kucheza kwenye nchi ya watu. Ni michuano ambayo unacheza naye mtu mara moja tu. Kwa hiyo mimi nina imani na timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa sababu sasa hivi tuna maprofessional wengi wanaocheza nje tofauti na huko tulipotoka. Lazima tukubali timu yetu ya taifa inapiga hatua.
Kila timu ina mchezaji pekee mmoja mmoja wenye uwezo. Kimwangalia Senegali, una Sadio Mane, una Koulibaly, una midfield ambao wenye uwezo wa kumiliki mipira. Yaani Senegali kama Senegali, Sadio Mane amepata umaarufu katika michuano hii mpaka anaenda Ulaya na ameonyesha ufundi mkubwa sana, lakini tukimwangalia Sadio Mane katika timu yake ya Liverpool anafanya uwezo mkubwa sana, lakini katika timu yake ya taifa anakuja analaumiwa na wananchi wenzake, na maana aoneshi ule ufundi ambao unaonesha katika timu ya klabu. Na tukimwangalia Senegali huyu, Senegali yupo vizuri kwa kila idara, lakini tukiangalia defense yake si nzuri, ambaye tuna uwezo wa Samatta kupenya ndani ya ngome yake tukapata goli.
Mimi siamini kama Algeria atatusumbua, kwani ukiangalia hata wachezaji wake Algeria sasa hivi wamesha drop kwenye soko la ushindani. Angalia hata Riyad Mahrez yule alokuwa Leicester City, sijui sasa hivi kaenda Man City, sijui timu gani yule. Sasa hivi si Mahrez yule tuliokuwa tunamjua. Victor Wanyama wa Kenya, sio Wanyama wa miaka miwili Inter Milan alokuwa anatikisa. Huyu Sadio Mane naye anang'aa Liverpool, lakini anavyorudi Senegali bado ana miss combination.
Hayo ni maoni ya wadau wa soka walioko hapa jiji la Dar es Salaam wakijaribu kutodadavulia katika kundi C ambalo Tanzania tumepangwa, na hayo ndio maoni yao. Kilichobaki sasa ni shirikisho la soka Tanzania TFF kujipanga na timu hiyo ya Taifa Stars kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri katika michuano hiyo. Langu jina Sports Lady Mzoka Rugira, Azam Sports.
Naam, bila shaka utakuwa ukiwaza Kelvin Yondan dhidi ya Sadio Mane, Naby Keita na Erasto Nyoni, lakini pia Mbwana Samatta dhidi ya Koulibaly. Baada ya Tanzania kupangwa kundi moja na timu za Senegal, Algeria na Kenya, Mshike Mshike Viwanjani imekuandalia historia fupi kuhusu mafanikio ya timu hizo katika michuano ya AFCON.
Na katika mara hizo imetwaa ubingwa mara moja. Kwenye kundi C, timu yenye mafanikio zaidi katika michuano ya AFCON ni timu ya Algeria almaarufu Mbweha wa Jangwani. Algeria imeshiriki AFCON mara 18 na katika mara hizo imetwaa ubingwa mara moja tu. Hiyo ni mwaka 1990 baada ya kuifunga Nigeria bao 1-0 katika mashindano yaliyofanyika Algeria. Baada ya hapo, Algeria imeendelea kushiriki AFCON pasi na mafanikio makubwa. Mafanikio pekee walioyapata ni kufikia robo fainali mara 4 mwaka 1996, mwaka 2000, mwaka 2004 na mwaka 2015, huku katika mashindano ya mwaka 2017, yaani mashindano yaliyopita, Algeria iliondolewa hatua ya makundi. Hii maana yake ni kuwa Algeria ina miaka 28 haijatoa ubingwa Afrika. Timu ya pili yenye mafanikio zaidi katika kundi C kwenye mashindano ya Afrika ni Senegal, maarufu Simba wa Teranga. Senegal pamoja na umaarufu wake wote duniani, lakini hajawahi kutwaa ubingwa wa Afrika. Mafanikio pekee ya Senegal katika michuano ya AFCON ni kucheza fainali mwaka 2002 dhidi ya Cameroon. Senegal ilipoteza fainali hiyo kwa kufungwa goli 3-2 kwa mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 kumalizika bila bila. Kabla na baada ya hapo, Senegal imekuwa ikiishia robo fainali, ikifanya hivyo mwaka 1992, mwaka 1994, 2000, 2004 na mwaka 2017. Hii maana yake ni kuwa katika kundi C, Senegal ndio timu iliyocheza robo fainali nyingi zaidi kuliko wote. Timu ya tatu yenye mafanikio katika michuano ya AFCON kwenye kundi C ni Kenya, vijana wa Uhuru Kenyatta. Mafanikio pekee ya Kenya katika AFCON ni kushiriki mara 5. Kenya imeshiriki AFCON mara 4, mara yao ya kwanza ni mwaka 1972, kisha wakaja kushiriki mara 3 mfululizo, yaani 1988, 90 na 92, na mara yao ya mwisho kushiriki ni mwaka 2004, ambapo baada ya hapo wakasota kwa miaka 15 kabla ya kufuzu tena safari hii. Katika mara zote 5 walizoshiriki AFCON, Kenya wamekuwa wakiishia kwenye hatua ya makundi. Tanzania ndo timu yenye mafanikio duni kwenye kundi C, ikiwa imeshiriki mara moja tu mwaka 1980 na ikaondolewa kwenye hatua ya makundi. Hii ni mara ya pili kwa Tanzania kushiriki AFCON.
Yoyote aje na Taifa Stars bila shaka iko kamili gado. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi.
Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tuelekeze macho yetu kwenye TPL, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC tayari wamewasili mkoani Mbeya kuwakabili wenyeji wao Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa kesho Jumapili. Meneja wa Azam FC Philip Alando ameeleza hali ya wachezaji kuwa wako tayari kuwakabili wenyeji wao.
Hali ya wachezaji iko vizuri, tumesafiri na wachezaji 18, wote waliosafiri wako salama na kama unavyoona wameweza mazoezi salama, hakuna mwenye injury yoyote. Hali ya Mbeya kwetu sisi sio ngeni sana, labda kwa wachezaji wachache ambao tumechukua under 20 kwa sababu tumekuja na wachezaji watatu kutoka kikosi cha vijana, lakini wengine wote ni wazoefu, ukizingatia kwamba tulikuwa Bukoba na Mwanza, hali si mbaya sana wala haitofautiani na hii hapa. Na kwa mchezo wa kesho tunajua ni mchezo wa ushindani, tunajua nafasi ya Mbeya City, tunajua namna gani wana struggle, wanataka kwenda wapi, lakini na sisi pia tunahitaji point kwa sababu tumepoteza point mbili juzi pale Mwanza. Kwa hiyo vijana wanahitaji kurudi kwenye rhythm ya ushindi, ukizingatia kwamba ligi inaelekea mwishoni na sisi kuna nafasi ambayo tunaitafuta pale juu. Kwa hiyo tutajitahidi kwa namna yote ile, kama Mungu atatuamsha salama na vijana wakifuata maelekezo ya walimu na bahati ikawepo upande wetu, basi bila shaka tutapata pointi tatu kesho.
Alama tatu za mchezo huo na idadi ya magoli ambayo inawaweka sehemu nzuri bado katika msimamo wa La Liga. Timu ya imeshindwa kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani na kukubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa maafande wa Polisi Tanzania kwenye mchezo uliopigwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Juma Kapipi ameshuhudia mtanange huo na hii ni ripoti yake.
Mchezo ulianza kwa kasi aina yake kwa timu zote mbili kushambuliana vilivyo, lakini mnamo dakika ya 18 Polisi Tanzania kupitia mchezaji wake Edgar Mfumakule ilipatia bao la kwanza, lakini mnamo dakika ya 28 Patrick Madadi aliongeza bao la ushindi. Mara baada ya dakika 90 nimezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Refa alikuwa anaua move zetu, move tulizokuwa tunataka kwenda kufunga, hata kama mtu kafanyiwa faulu, lakini bado tuna advantage ya kupata goli, yeye anapuliza filimbi. Alafu kitu kingine tunafunga goli offside, anaangalia tu, sio sahihi. Sisi hata tukishuka daraja timu haitakufa, tutajiandaa kwa daraja la pili, mwaka kesho kutwa tutakuwa ligi daraja la kwanza.
Na tulistahili tushinde nyingi, tunaweza kufanyia kazi marekebisho sana kwenye zone ya finishing, lakini kikubwa ni kuwaomba wananchi wa mkoa wa Moshi pamoja na jeshi la polisi lisapoti timu yao ili tuweze tufikie azma ambayo tuna wenyewe wanaitaka.
Pengine ushindi huu wa leo unaweka katika nafasi gani timu yako?
Ya utania kwenye nafasi nzuri, lakini vile vile itategemea na matokeo ya Geita. Kama Geita atapoteza au draw, basi sisi tutakuwa tunaongoza ligi, lakini bado na still tutakuwa kwenye nafasi ile ile kama Geita atakuwa kashinda.
Naam, Polisi Tanzania imeondoka kifua mbele hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora kwa kuvuna kile ilichokipanda, pointi tatu muhimu kama ilivyokuwa imetarajia. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Timu ya Mbeya Kwanza imeendelea kujiweka sehemu nzuri ya kupanda ligi kuu mwakani baada ya leo hii kuinyuka timu ya Mlale FC kutoka mkoani Songea magoli 2-0. Bao la kwanza la Mbeya Kwanza limefungwa na kiungo Jimson Steven na la pili likiwa kwa kimiani kwa njia ya mkwaju wa penalty na beki David Kameta baada ya mchezaji wa Mlale kunawa mpira ndani ya 18. Kwa matokeo haya sasa timu ya Mbeya Kwanza inafikisha jumla ya alama 35 nyuma ya vinara wa kundi A Namungo FC. Timu ya soka ya Pamba FC imeendelea kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kuichapa Boma FC ya mjini Kyela mkoani Mbeya bao 1-0 katika mchezo wa ligi daraja la kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Bao hilo la Pamba limefungwa na Constantine Faustin kwa mkwaju wa penalty mnamo dakika ya 67 ya mchezo. Kwa matokeo hayo sasa Pamba nao wanafikisha alama 35 na wanaendelea kutoa matumaini kwa mashabiki wa timu hiyo kuwaona ligi kuu.
Performance iko vizuri timu zote mbili, ulikuwa mpira una nguvu, una ushindani, referee alikuwa yuko fair. Tafsiri ya penalti anaijua referee.
Ball to hands au hands ball anajua referee. Siwezi kuingia kwenye idara ya referee. Nilichoambia kwamba twendeni na discipline ya hali ya juu ili tukaiwin mechi. Mechi ambayo inaweza ikatuonyeshea dira aidha kwenye playoff au kwenda moja kwa moja.
Lakini referee amekuja maamuzi ya mfukoni, penalty ya kizembe ambayo inatokea, anatoa penalty ambayo inapa wenzetu wa Pamba ushindi, wanaondoka, wanaongoza kusogea kwenda juu. Sisi kama mimi kama mwalimu na siwezi kukata tamaa na matokeo haya. Narudi kambini na mechi inayokuja na line pale Tabora, kwa hiyo naenda kutengeneza game plan nyingine, bado naamini kabisa. Wazungu wanasema huwezi kusema imeisha mpaka iwe imeisha kabisa.
Zaidi ya wanamichezo 100 kutoka kampuni ya Alaf wameshiriki katika ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya kampuni hiyo ambayo michezo yake inafanyika katika viwanja vya chuo cha Bandari jijini Dar es Salaam. Meneja masoko wa Alaf Isamba Kasaka na mgeni rasmi afisa utamaduni wa manispaa ya Temeke Daima Mwangati wamezungumza juu ya bonanza hilo.
Hii ni Premier League mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa Alaf, na tumefanya hii ili kuwapa motisha wafanyakazi, kuongeza umoja, pia kuimarisha afya za wafanyakazi. Kwa hiyo hii Premier League ndio imeanza leo tarehe 13 na tutakuwa tuna mechi 37 ambapo kilele chake itakuwa ni mwezi wa 10.
Na hiki ni kitu kizuri kwa sababu wanaunga mkono moja kwa moja juhudi za Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu ambaye amekuwa anasisitiza sana wafanyakazi wafanye mazoezi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo hawa Alaf wameanzisha hii ligi yao ni kitu kizuri, na sisi kama na mimi kama mtumishi mmojawapo wa serikali ninakisupport kabisa hiki kitu, na ningetoa wito kwamba makampuni mengine pia yangeweza kufanya kitu kama hiki.
Naam, tamati ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu ni kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia uangalizi mwema wa vipindi ambavyo vinafuata ndani ya Azam TV. Lakini usisahau kwamba kesho michuano ya Afcon Under 17 rasmi katika uwanja wa Taifa. Twendeni Tanzania tukajaze uwanja kuwaunga mkono Serengeti Boys.